Maana huko nje hii habari wanaelewa vibaya. Bwana asifiwe sana. Bwana abariki. Haya. Twende, hiyo ni moja. Hebu tumtafute mwingine tena, shahidi wa pili atatuambia. Bwana abariki sana.
Amen.
Mika, tumtafute Mika. Tuone Mika anasemaje. Mika sura 6 mstari wa 9. Anasema sauti ya Bwana inaulilia mji, na mwenye akili, mwenye akili.
Akili.
Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mwenye akili labda utakimbilia kwenye university kwa amesoma ni professor, ni daktari, amesoma engineering. Hebu tumuone mwenye akili hapa ni yukoje yukoje. Sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Amina.
Amen.
Sema sauti ya Bwana inaulilia mji, inaililia dunia. Na Mungu hapa anasema kwamba mtu mwenye akili atalijua jina lako kwa sababu ni moja. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa kuna vikundi vinasema Mungu ana majina matatu, Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hata waimbaji wameimba kwamba God is one. Sasa hapo tunataka tujue. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki. Mungu abariki sana.
Amen.
Kwanza mtu mwenye akili atalijua jina la Bwana.
Amina.
Na kama ukilijua jina la Bwana basi ni miongoni mwa wenye akili.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Glory.
Sasa ambaye halijui jina la Bwana basi kinyume chake ni sahihi. Kwamba hana akili, anamwabudu Mungu ambaye hamjui. Si ndio?
Amen.
Unaenda kanisani ndio unaabudu Mungu wako anaitwa nani? Mungu wangu, Mungu Baba. Mwana umemwacha wapi? Ana Mungu Mwana. Roho Mtakatifu hana akili. Hamjui anayemwabudu. Kwa hiyo ndio maana hata unakosea kwenye kuomba, mngesema ataenda kwa Mr.
Amen.
God. Kweli, kwa sababu hamjui Mungu anayemwabudu.
Mwabudu.
Akienda kanisani anafanya mizaha, haiko serious, hamjui Mungu anayemwabudu. Kwa hiyo kama angemjua Mungu anayemwabudu, angempa heshima anayostahili.
Amen. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mwenye akili Mungu anasema ni yule ambaye anamjua yeye, analijua jina lake. Bwana abariki.
Amen.
Amen. Tunaitafuta jina, si ndio? Tunaitafuta jina. Haya, huyu shahidi wa pili. Hebu tukimbilie tena upande mwingine. Twende haraka, twende Agano Jipya. Hii Agano la Kale tumeshapata, si ndio? Tutafute sasa tuone hili jina kuna mtu amepewa hivi. Haya, twende. Anasema Yohana sura 5 mstari wa 43. Kuna mmoja hapa anasema hivi, anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
Amina.
Amina.
Amen.
Anayesema hapa ni nani ndugu yangu? Okay, amejibu. Sawa. Amesema, anasema nani? Yesu. Sasa huyu Yesu anayesema huyu, sawa, huyu anayesema hapa, anasema mimi nimekuja kwa jina langu. Nimekuja kwa jina la Baba yangu. Ni Yohana 5:43. Wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyu. Anasema haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeye anayezungumza hatukimuuliza yeye kwamba baba yako jina lake nani? Anasema Yesu. Wewe jina lako nani?
Yes.
Yesu. Kwa sababu nimekuja kwa jina la baba yangu.
Amen.
Kwa hiyo sasa mtu mwenye akili Roho wa Mungu atamuunganishia kwamba kumbe baba jina lake nani?
Yes.
Bwana bariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tumeshaliona kwamba huyo Bwana ni huyu mmoja na jina lake ni hili na hilo ni Bwana Yesu.
Mmoja.
Ndio maana tunabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu hilo ndilo jina pekee lenye uwezo wa kuondoa dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana abariki.
Amen.
Amen. Malizie. Ushahidi wa Agano la Kale rejea. Okay. Tutafute shahidi mwingine. Matendo ya Mitume, alafu tutakwenda Matendo ya Mitume. Luka hii, Luka 24. 24:47. Bwana abariki sana. Au 46, tuanze pale. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote yote watahubiriwa kwa jina lake. Jina lake nani? Kwa hiyo mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia Yerusalemu Mpaka miisho ya dunia. Anasema ile ya lugha ya Kiingereza sema outermost, mpaka miisho ya dunia, sio mwisho wa nchi, yani kama Israeli pale mwishoni pale mpakani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwa jina lake, hili ndio jina pekee lenye uwezo wa kuondoa dhambi. Kwa hiyo ubatizo huu ni kwa ajili ya kuondoa dhambi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nje hapo huwezi kupata uzima milele. Nje hapo dhambi hataziondolewi, zimebaki pale pale. Bwana bariki sana. Bwana bariki sana. Basi nadhani haya kama tunania. Kasema ngoja, hivi manabii wanasema hivyo kweli? Manabii wanasema hivi. Haya, manabii wote wanasema hivi. Matendo 10:43 inasema huyo Paulo alikuwa anahubiri, Petro alikuwa anahubiri hapa. Anasema huyo Yesu, huyo manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Amen. Amina.
Laurent. Ndugu Laurent, unampenda Bwana Yesu? Unaamini kwamba ukitubu dhambi zako yeye anakusamehe? Unaamini kwamba ukitubu na ukabatizwa kwa jina lake unapokea Roho Mtakatifu? Basi. Matendo 2 tumalizie andiko la ubatizo alafu tumbatize. Amekiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuzuia asibatizwe, si ndio? Ana Paulo Petro aliuliza hilo. Haya. Nasema waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Hawa Laurent ni watu ambao walimkataa Yesu, wakamsulubisha, wakasema yule Pilato akawapa nafasi ya kuchagua kwamba miongoni mwa hawa wafungwa wawili hao nimwachie yupi aende awe huru. Wakasema mwachie Baraba, huyu Yesu usulubishe. Wakadhani ni mtu, hawakuwa na akili, hawakumjua huyu ni nani. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya kumuua Yesu akaanguka msalabani, akazikwa, akafufuka. Sasa Petro anawaambia huyu mliyemuua Mungu amemfufua. Si kumfufua tu, amefanya kuwa ndiye Bwana afu na ndiye Kristo. Sasa Kristo ni Mwokozi, walikuwa wanamsubiri miaka yote, hapa wamemuua. Sasa hawa watu wanasema hili kosa ni kubwa sana, tutendeje ndugu zetu? Wakauliza hilo swali. Ndipo akasema tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, akawapa maelekezo namna ya kuliendea jambo hili. Akasema hivi, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjibu. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya. Amina. Na kuonya kwamba na kuonya, akisema jiokoe na kizazi hiki chenye ukaidi. Ona wewe Laurent the same, jiokoe na kizazi hiki chenye ukaidi. Bwana asifiwe sana. Ambao unasema hakuna nabii, nabii aliishia Yohana, aliishia, lakini maandiko yamesema nitawapelekea manabii. Bwana asifiwe sana. Na katika wakati wa mwisho Mungu ametuletea nabii. Bwana asifiwe sana. Sasa hii roho ya nabii Eliya imetenda kazi mara tatu na itatenda kazi mara tano. Ni Eliya yule roho alikuwa ndani ya Eliya Mtishbi, yule Eliya roho aliingia ndani ya Elisha. Bwana asifiwe sana. Huyo roho ndiye aliyeingia ndani ya Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe sana. Ili kuwarudisha watu kwa Mungu. Mara zote watu wanapokwenda nje ya Mungu, Mungu analeta mjumbe nabii kuwarudisha watu kwake. Na hiyo imekuwa ni roho ya Eliya siku zote, ni kuwarudisha watu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na katika wakati huu Mungu ameweka roho hiyo ya Eliya ndani ya mtu mmoja aliyeitwa ndugu William Marion Branham. Alishalala, yupo uweponi mwa Bwana, tungali chini ya ushawishi wa ujumbe wa siku za mwisho. Bwana asifiwe sana. Na hiyo roho ya Eliya ndio itakayofanya tena kazi Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Huko nje habari hii wanaelewa vibaya, lakini si kwako sasa. Unaamini mambo haya?